Katika siku yenyewe ya tukio kuna mambo huwa yanavutia kuanzia mwanzo wa wiki mpaka siku yenyewe ya tukio. Baadhi ya mambo hayo ni jezi mpya ya mnyama ambayo itavaliwa msimu ujao. Pengine taarifa ulizokuwa nazo labda itakuja lini, pengine taarifa zozote ambazo sana na jezi mpya, labda pengine kama unafahamu siku ya uzinduzi wake utakuwa lini na vitu vya namna hiyo. Lakini pia utueleze maendeleo ya wachezaji wale ambao wapo kwenye timu na wale ambao pengine watakuja kuongezeka kama silaha mpya.
Ya, tutakuwa na matukio mengi kwenye wiki ya Simba. Na moja ya matukio hayo ni pamoja na uzinduzi wa jezi. Na sio kusema kwamba kama una taarifa, yani jezi yenyewe pia nimeiona,
Umeanza. Umeanza sasa. Umeanza sasa. Sasa mimi ngoja nionyeshe.
Wewe roho yako ndogo.
Kidogo.
Tunaoneshwa masinia.
Sijakuwa tu bado kila siku.
Bado sana.
Sawa,
Jezi nimeiona ya mnyama zote tatu ni za hatari.
Ndiyo. Ndiyo.
Hiyo nyekundu ukiiona kaka ni ya hatari.
Sasa kwenda kanisani Jumapili.
Hiyo ni ya hatari. Wewe si una mchumba wako yule una mpango wa kumuoa.
Ndiyo.
Ukiipeleka ile mahari bure.
Napa.
Baba Mungu anasema nipe jezi, unapata mchuchu bure. Jezi ni hatari mno. Sunderland amefanya kufuru ya kiwango cha hali ya juu mno.
Na yeye umeipitisha.
Ni jezi ya balaa.
Basi kaka.
Hiyo nyeupe ukiangalia kwanza macho yanauma namna ambavyo inawaka waka.
Nyeupe.
Alafu hiyo third kit ndo hatari mzee. Unaweza ukachomekea ukaenda kuapishwa ukawa mkuu wa mkoa. Ni hatari vibaya mno hiyo jezi. Kwa hiyo katika ile wiki ya Simba, moja ya tukio la kuvutia ni pamoja na uzinduzi wa jezi ya mnyama. Lakini tutakuwa na mabonanza mbali. Sisi ni watu wa shughuli. Sisi yani tunaifanya Dar es Salaam inachangamka mpaka miti najua hii ni wiki ya Simba. Inakuwa ni vurugu kila mtaa. Yani watu wanapika pilau mtaani, wanakula, wanafurahia Simba. Simba Day imekuwa kubwa sana ndugu yangu. Mwaka huu utaona mwenyewe utaenjoy. Kwa hiyo kutakuwa kuna matukio mengi katika ile wiki ya Simba. Na siku yenyewe ya tukio ndio tumelipamba vizuri mno tamasha letu. Tumelifanya na tumeliendeleza kwenye ubora wa hali ya juu mno. Tumeweka matukio mengi ya kusisimua. Moja kati ya tukio la kusisimua zaidi ni namna ambavyo mimi nitaingia uwanjani siku hiyo.
Unanimalizia maswali. Twende kwanza kwenye hii. Huko tutakuja.
Okay. Kwa hiyo kutakuwa kuna vitu vingi vya kuvutia siku hiyo na kila kitu kimekamilika.
Ndio.
Jambo la msingi tu ni wanasimba kuhakikisha tunaendeleza rekodi yetu na ubora wetu wa kuja uwanjani. Kuhusu wachezaji, kwanza tunachokitaka, kila mtu atakuja kwenye Simba Day akiwa na jezi mpya ya 2024 2025.
Ndio.
Atakayeamua kuvaa ya zamani ni kwa mapenzi yake tu, lakini jezi zitakuwa zimeshapatikana na kila mtu atakuwa na jezi yake siku hiyo. Lakini vile vile kama haitoshi, wachezaji wote watakuwa wameshatoka kambini, wanakuja kutambulishwa mmoja baada ya mwingine siku hiyo.
Ndio. Kwa maana wapya na ambao tutakuwa na tumeondoka nao msimu wote watatambulishwa.
Wote kuna mashine moja hiyo, yani hiyo ikitua Tanzania, ikitua Tanzania, wadada wote waliovaa mawigi yanapeperuka.
Hiyo mpya hiyo. Tanzania au uwanjani. Inakuwaje?
Tusiongee sana, subiri utamuona Simba Day.
Simba Day tutamuona. Yaani
Yani pap Terminal 3 Julius Nyerere hapo, kila alovaa wigi
ila peperuka.
unaona watu wamesuka twende kilioni. Hatari sana hiyo.
Kaka chuma.
Hiyo mashine sio ya kawaida.
Kaka chuma hicho. Sawa, tuondoke hapa. Siku yenyewe hiyo ya Simba Day. Mimi nimepata nafasi ya kukuona kwenye Simba Day mbili. Simba Day ya kwanza uliwekwa kwenye kiti cha kifalme vizuri kabisa na suti nini safi kabisa. Ilinoga. Simba Day ya pili, si tuseme ni Malomboso au tuseme ni ngamia wangu.
Ngamia wangu.
Ngamia fresh kabisa amenoga. Hii ni Simba Day ya tatu. Pengine watu wanaweza kawa wanajiuliza huko katika maeneo tofauti tofauti, semaji atakuja na style ya aina gani? Au atakuja na ndege pale itatua, helicopter pale itakuja, au Malomboso sasa hivi kaachia kunguru, utakuja na kunguru?
Simba Day ya safari hii. Sasa hapa tutakuwa tunatoa siri, lakini wacha tuwaambie watu ili wapate hamu zaidi.
Ndio.
Ukitazama hii ardhi hapa juu
Hapa tunapokanyaga.
unaweza kusema ndo mwisho wa ardhi hapa. Lakini huko chini kuna vitu vingine vinaendelea huko chini.
Chini huko.
Sasa bana, huko chini kuna uji uji fulani unaitwa magma.
Magma, yes.
Sasa kule chini kwenye magma ndio mimi nitatokea huko.
Kuna ule ujuju wa moto, ule magma ule.
Kwa nitatoka huko. Alafu waga ina erupt.
Ndio, inatoka.
Ikitoka hivi panafunguka.
Inatoka na wewe.
Pakitoka pale pap, na mimi ndo naibuka pale kama volcano.
Volcano. Kaka.
Watu wanashangilia
Kaka, kaka.
pale panabaki shimo. Lile shimo linaitwa crater.
Kreta, Ndio.
Mambo ya kitaalamu haya.
Vitu vipo.
Mambo ya Simba Day hayo.
Vitu vipo kaka,
Inabaki crater pale. Mimi ndo naibuka pale. Alafu nakamata mic. Nagonga wana Simba watu.
Uko wapi?
Shughuli itakuwa hatari sana hiyo.
Kaka, shimo ile itakuwa hiyo kreta itakuwa pale uwanjani au pembeni?
Uwanjani, katikati ya uwanja. Ila baada ya muda pana inarudi. Kwa sababu ile magma kabla haijakauka inarudi sasa. Uwanja unabaki kama ulivyokuwa.
Ndio tunaiona sasa hiyo mashine hiyo inaenda kupiga.
Ndio tunaanza kuita mashine moja baada ya nyingine hapo. Inakuja SGR, inakuja hiyo mashine ya kufukuza mawigi. Ni hatari sana.
Kaka, uko vizuri kaka.
Simba Day ya mwaka huu. Kwa mtu yote ambaye ana swali na anaamini uwepo wa Mungu, kila akikaa aseme Mungu nisaidie niione Simba Day.
Ndio, ndio. Ndio.
It's very important. Yaani hakikisha katika dua zako unaomba Mungu akujalie tarehe 3 mwezi wa 8 ifike ukiwa salama, uje uwanjani siku hiyo. Utashangaa.
Semaji, umetengeneza hamu ujue hapo.
Wewe nakwambia ni hatari siku hiyo.
Sawa, tumalizie semaji. Pengine kama kuna taarifa yoyote au jambo lolote labda sikupata nafasi ya kuuliza, ni nafasi yake sasa kuweza kuwapelekea wapenzi, mashabiki na wanachama wa Simba
Maswali yamekuwa ni mengi kuhusiana na thank you. Kulikoni? Yaani inawezekanaje huyu mpaka leo ni mchezaji wa Simba? Unajua watu wamechoka wewe. Niwahakikishie wana Simba kupitia Simba TV ya kwamba thank you bado zinaendelea. Thank you hazijaisha. Na nikwambie thank you tulizotoa ni chache kuliko zilizobaki. Tumetoa 6 tu. Bado nyingine hapo. Tunafanya ukarabati mkubwa. Hii timu lazima tuing'arishe. Hii timu lazima tuirejeshe kwenye ubora wake. Watu wanataka furaha, watu wanataka makombe, hawataki kuyaona haya ya zamani. Wanataka kuyaona mapya yakija hapa. La 2024 25 likae hapa. Ndio watu wanachokitaka. Sasa huwezi kuyapata hayo makombe kama haujatengeneza timu bora, haujatengeneza timu ya sawa sawa. Na ndio maana muda huu ninapozungumza na wewe, viongozi wa Simba wapo kama marubani wa ndege, wanapishana tu angani. Huyu kaenda Zambia, huyu kaenda Congo, huyu kaenda Malaysia, huyu kaenda sijui Denmark, huyu kaenda Poland, huyu sijui kaenda Ivory Coast, huyu yuko Nigeria. Wanatafuta watu wa kuleta Simba Sports Club. Wanapishana tu, bana umepita, nimepita, namna hiyo. Watu walali majumbani kwao, wanatafuta wachezaji wa kutisha Simba Sports Club. Kwa hiyo tukimalizana na mipango mizima. Na kwa nini thank you zinachelewa? Kwa sababu wengine tunaokusudia kuwagonga thank you bado wana mikataba. Sasa hatutaki kuingia kwenye rekodi ya wadaiwa sugu wa FIFA. Tunataka tumalizane na watu kwa amani. Mtu anaondoka hapa ameachwa lakini anacheka kwamba nimeachwa lakini fresh. Asiondoke hapa na masononeko akaanza kuwalaani. Kwa hiyo tunamgonga mtu thank you na kibunda chake. Kwa tukishakamilisha ma negotiations hayo, basi tunakwenda kuwatangazia thank you zote. Lakini wakati huo huo tunakuja kuanza kuwatangazia wachezaji wa. Na nikwambie tu, unajua kuna watu vile ambavyo hatutangazi usajili wanahisi hatusajili. Reality ni kwamba usajili unaendelea tena wa kiwango cha hali ya juu mno. Hapa ninapokuambia wewe, si chini ya wachezaji 7 wapya wa Simba Sports Club wapo Tanzania hii.
hapa Tanzania.
Hapa hapa Tanzania wanakwenda Buguruni sokoni, wananunua matunda, wanasaga juisi hapa hapa Tanzania.
Watu wataona.
Unawaonaje wewe? Wako chini ya ulinzi mkali.
Kwa hiyo usajili unaendelea. Tunachokifanya tunasubiri mipango yote ikae sawa sawa, tukianza kufyatua usajili, isiwe leo ipo kesho haipo. Yaani ni wa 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 wa, leo nashusha SGR, kesho nashusha yule mtaalamu wa kusambaza mawigi, kesho kutwa nashusha mtaalamu mwingine, yani hivyo yani.
Semaji, niseme asante sana na nashukuru.
Asante sana.